Wafanyabiashara katika soko la Keko Magurumbasi, Dar es Salaam wamelalamikia ukosefu wa miundombinu muhimu katika soko hilo ikiwemo maji, vyoo pamoja na umeme, lakini pia kutojua mapato na matumizi kwa zaidi ya miaka miwili, hali inayosababisha uongozi wa soko hilo kujiuzulu. Hamisi Suleiman.
Wakizungumza na Channel 10, wafanyabiashara hao wamesema wamekuwa katika mazingira magumu kutokana na ukosefu wa vyoo, maji na umeme, lakini pia katika kipindi hiki ambacho bado hawajapata viongozi wa kuongoza soko hilo.
Jambo la kwanza, waliharibu ubadilifu wa pesa ya soko. Hapo nyuma tulikuwa na milioni 9,800,000 kwa ajili ya kuendesha sakosi yetu. Mpaka leo sakosi imeshakufa. Palikuwepo na mpango mwingine, palikuwepo na milioni 3,500,000 ambayo ilikuwa mfuko wa soko haujulikani ilipo.
Sasa una maana bwana mkuu wa masoko baada ya kusaidia sisi ambao tunasimamia mapato ya halmashauri ikusanywe vizuri, lakini yeye nashangaa anawasaidia waheshimiwa waendelee kukaa madarakani. Kwa hiyo bwana mkuu wa masoko, sisi tunamlalamikia. Kama kuna wakuu wa nchi wanatusikia tunavyoongea hapa, waliona hili swala.
Hajakusanywa kwa muda mrefu na hatuelewi idadi yake shilingi ngapi mpaka wanajiuzuru wale watu. Hilo la kwanza. La pili, soko miundombinu yake ni mibovu. Mtu mgeni hivi ukipita nje uje kujua kama kuna soko kuna nini, unajua kuna watu tu wanakaa wanafanya shughuli zao zingine.
Mmoja wa viongozi waliojiuzuru wa soko hilo ambaye alikuwa mweka hazina, Saidi Omar Mrope, amekiri kuwepo kwa mgogoro kati ya wafanyabiashara hao na uongozi uliopita, lakini akasema kuwa unatokana kutokuwepo kwa katiba ya mwongozo kati ya wafanyabiashara hao na uongozi wa soko hilo.
Na tuna katiba ambayo inatuongoza na kutokea mikakati juu ya uendeshaji wa mambo yetu. Kwa hivyo ilivyojitokeza tatizo, yalichukuliwa maamuzi ya makubaliano yasiyokuwa rasmi, kwa sababu kiutaratibu, baada ya kushuka zile tuhuma kwa uongozi, labda kama ikiwa taratibu zinavyofuata zinavyotakiwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.